Mimi naitwa Hamis Shabani, daktari bingwa wa upasuaji wa magonjwa ya ubongo, uti wa mgongo na mishipa ya fahamu, taasisi ya mifupa Muhimbili MOI. Na hapa mbele yenu tuna mgonjwa wetu wa kwanza kabisa ambaye amefanyiwa huu upasuaji wa kuondoa kivimbe katika mshipa wa damu. Ieleweke, kivimbe katika mshipa wa damu ni kwa lugha ya kitaalamu tunaita aneurysm. Hivi vivimbe kwa kawaida huwa vinatokeaga bahati mbaya vinapasuka. Na huwa vinapasuka pale mtu ambapo anakuwa ana shinikizo la damu limekuwa kubwa au amefanya kitu chochote kile kama vile kwenda chooni, akaenda ile tu ile zoezi la kukaa chooni likasababisha huu mshipa unapasuka, na kinachotokea pale ni ugonjwa wa kiharusi. Na kabla ya hapo hivi vivimbe huwa vinaleta dalili nyingine wakati vikiwa vikubwa, kama cha mgonjwa ambaye mtajwa hapo mwanzo. Kikiwa kikubwa kinasababisha kichwa kuuma. Kichwa kinakuwa kinauma sana, alafu kinakuwa kinapasuka, kinatoa maji, damu kidogo, sio damu nyingi, ile damu ambayo haitoshi kuleta kiharusi, lakini inaleta zile dalili zingine za mwanzo kama kusahau, saa nyingine inaweza ikapooza tu mkono au kapooza mguu, lakini ikileta kile kiharusi cha ukweli, mgonjwa huwa anapoteza fahamu na anaweza akapoteza maisha pia. Ikumbukwe kwamba duniani hili tatizo ni kubwa, na tunapozungumzia idadi ya watu wanaoathirika, wenzetu wa Marekani wameweza kufanya hizi takwimu na wakakuta kwamba takriban 5% ya watu wazima kuanzia miaka 30 wanapata hili tatizo kule Marekani. Lakini kwa dunia nzima takwimu za WHO zinaonyesha kabisa kwamba kati ya watu 10 mpaka watu 100 kati ya watu 100,000 wanapata hili tatizo.
Na masharti ambayo
Hii operation yetu ya kwanza, sisi hapa tunashukuru serikali yetu katika kutuwezesha. Changamoto kubwa ambayo tulikuwa nayo ambayo ilikuwa inatufanya tunashindwa kufanya hii upasuaji ilikuwa ni kupata darubini maalum kwa ajili ya upasuaji wa ugonjwa wa aina hii. Na tunashukuru serikali kwamba tumeipata hiyo darubini, na kuna vifaa tiba vingine ambavyo vinahitajika kupatikana na ambavyo tumeshaanza kuvipata na tutavitumia katika upasuaji kwa wagonjwa katika siku zijazo. Ndivyo vitu muhimu katika upasuaji hapa. Na huyu mgonjwa wetu wa kwanza upasuaji ulitumia masaa 6 na ilihusisha kufungua fuvu la kichwa, kutumia mashine maalum zile kufika ndani ya ubongo na kwenda kutambua ule mshipa wa damu na kutenganisha huo mshipa wa damu na mishipa mingine ya damu na kuweza kuziba pale ambapo kile kinundu kilikuwa kimetokea. Na hii ina maana kabisa kwamba kile kinundu kikitolewa, ina maana kwamba hata ile athari ya kupasuka na kusababisha kiharusi inakuwa imeondoka. Kwa hiyo tuna maana kwamba tumeweza kumzuia na kupata ugonjwa wa kiharusi.
Tungependa kufahamu
Labda ni gharama kiasi gani ambazo mmeziokoa kama angekwenda kufanyiwa nje?
Kwa upasuaji mmoja huu, nieleze tu kwamba Tanzania sisi wagonjwa waliokuwa wakienda kwa wenyewe kwa gharama zao kutokana na walivyokuwa wakiniambia, zile za serikali nafikiri kuna mtu maalum ataweza kuambia. Lakini wale ambao walikuwa wakienda kwa hela zao wenyewe binafsi walikuwa wakitumia takriban kuanzia dola 40,000 mpaka dola 60,000 kupata matibabu ya namna hii. Kwa hiyo ukizidisha kwa hela za Tanzania utakuta kabisa inazidi zaidi ya milioni 100.
Kwa hapa sasa.
masharti ya huyu.
Kwa hapa sisi huyu ni kampeni maalum, tunamshukuru mkurugenzi wetu. Matibabu yake huyu hayakuwa ya gharama, lakini pindi ambapo mkurugenzi atakapokaa na jopo letu, nina imani kabisa gharama hazitafikia huko mbali, na imani tu zitakuwa ndani ya bajeti yetu ambayo tumekubaliana na bima ya afya kati ya milioni 7 mpaka milioni 10.
Dokta, bado mimi ningependa kufahamu kwamba huyu tayari kafanya upasuaji, vitu gani ambavyo anatakiwa kufanya ili isije ikajirudia kwa mara nyingine?
Huyu hapa ule uvimbe umeshatolewa. Umeona? Kwa hiyo yeye ile tunavyosema ile kwamba anapata ile athari kwamba atapata kiharusi siku zijazo kwa sababu ya uvimbe kupasuka imeshaondolewa.
Kwa hiyo yeye anaishi maisha ya kawaida kama watu wengine kuanzia sasa, hana shida nyingine yoyote. Wenye shida ni wale ambao vivimbe wanavyo, wanatembea navyo, hawajafanyiwa uchunguzi, kama mimi na wewe hapa ambao hatujafanyiwa uchunguzi, hatujapigwa CT scan ya kichwa wala MRI ya kichwa kuangalia kama vivimbe vipo, alafu tunatembea navyo. Wale ndio ambao wana athari ya kupata kiharusi pindi ambapo shinikizo la damu litatokea au watafanya mazoezi ambayo yatasababisha shinikizo la damu kidogo na kupasua ule mshipa na kupata ugonjwa wa kiharusi.